Kwa sababu jua linawaka sana. Kwa hiyo tunashusha kwa kwanza kidogo moyo nao upate. Unajua maisha yetu. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa alama za vidole. Tunarudia,
Kwanza
na kukamilisha usajili kwa muda.
mtu anadai mwenzako yani hapo kwenyewe. Nashika kula mpaka dakika hii inakuwaje? Yaani hapo kwenyewe tunajiachia tu tunasema kuliko sigara, yaani unga kwa juu ndio usafi. Sio poa. Bwana ananidai. Au
Wanakudai. Inakuwa
bwana ndugu yangu bwana.
Inakuwaje wewe ndugu yangu bwana?
Huyu bwana mwenzako anikopesha bwana wewe. Shindwa kuelewa.
Mzingatie mwanangu kama kile kitu kama kawaida, kama kawaida.
Vipi kwanza ndugu yangu? Vipi? Vipi bwana? Moja. Vipi bwana Kobelo? Ndugu yangu sikuelewi hapo kwenye dompo kama hivi umelishika dompo, umeshika bia kama hivi sikuelewi nini mwanangu eh?
Ni pombe kama ile.
Ala vipengele kama mkubwa hapo tu kwa bro. Bro asira rekebisha hapo. Kwa mimi najua mwisho wa mwezi huu nivumilie bro.
Wewe mwisho mwezi huu vipi? Wewe unaniambia mwisho mwezi huu kipindi langu ushakula karibia miaka miwili sasa hivi, alafu umenikimbia tauni ionekani.
Hata sielewi. Hata sielewi. Mbona akopo vipengele vyako blaza hapa stendi ya vipengele?
Uelewi vipi nakuta unalewa? Uelewi vipi na kukuta unalewa?
Baba amepiga vitu vyako.
Uelewi wewe nakuja kupasua unavyoona.
Naishtaki.
Eh?
Msikize ndugu yako.
Naishtaki. Wewe wa blaza.
Zingatie.
Umesikia blaza?
Bro asina vipengele vyako kwa blaza anazingatia huyu familia yangu.
Mimi sina cha kumzingatia.
Kaniwezesha leo.
Mimi nimenunua kila kitu.
Oa, mimi mwenyewe napenda kukaa sehemu kama hizi mitambo unajua.
Leo weekend.
Mimi nimenunua kila kitu ila huyu atakuzingatia.
Leo weekend zingatia bro.
Wewe si ndugu yako.
Msikie vitu anavyoongea, msikie vitu anavyoongea wewe mwanangu.